Macho hata ya ranchers, na wengi hata washafika kwa ofisi wanasifu sana hii kamati yenu, wanasema hii kamati yenu imeshika awamu kwa muda mfupi, lakini tumeona mambo tofauti tofauti yakifanyika. Ile Waingereza wanasema they talk and walk the talk. So mimi nampa hongera kubwa, na hata katika mazungumzo yao sana sana wanaongea about members, about members, na hayo sisi ndio tunayoyataka. Manake ranche zingine unakuta ni watu watatu wanne wanakula peke yao, wanawacha members. Hata sasa hivi kuna ranchers nyingi nimewaambia wache kwa benchmarking kwa hii ranch yenu, mje waone, manake ranch zote hapo Taita na Taveta hazina tofauti na hii, lakini management ndio kawaida inakuwa matatizo. Ni kama vile tu uongozi. Hii Taita na Taveta ukienda according to World Bank book records, it is number 4 in terms of resources amongst 47 counties. Lakini kwa nini mzee ama mama kuweka chumvi ama sukari mezani ni vigumu? Ukichunguza kwa undani unakuta tu ni uongozi, hakuna kitu kingine. Manake hivi nikiongea sasa hivi, unajua pengine wenu hamuelewi. Nikisema nafungua mtambo wa mchele Taveta, na ni kwa ile hela yenu inakuja kidogo, ndio tukaanza kubudget 23 24 24 25 25 26 hivi tumaliza na utafuta mchele. Wengi hata nikimuuliza hapa mtaniambia mchele unatoka Mwea na unatoka Ahero. Fahamu Ahero iko only 10,000 acres. Mwea wako only 30,000 acres na wanasaidiwa na serikali. Lakini hapa kwetu tuko na shamba zaidi ya ekari 300,000. Na maji ukiona Kilimanjaro inayoyuka, ile barafu mwagika kwetu ndio ikaenda Tanzania. Lakini hakuna mtu amekuwa akiongelea hilo. Na mkiona ule mchele mtamu wenye harufu tamu Mwea Ahero hununua hapa wakachanganya na wao mkapata ule mchele. Kwa nini tusitengeneze sisi wenyewe? Na shamba ilikuwa miaka na mikaka, kwa nini hatukubadilisha? Sasa hivi twajivunia Kishushe, manake Kenya nzima imekuwa attracted na hii ranch kwa sababu ya iron ore. Kwani iron ore imeanza kukaa juzi? Imekaa hapa miaka na mikaka, lakini wakati tunataka kuweka uwekezaji ni matatizo. Lakini kwa sasa hivi kwa nini sasa tunafunguka? Haya yote ni masuala ya uongozi. Mkiangalia sasa hivi sunflower, mvua hapa kama Kishushe hainyeshi vizuri, lakini ukipanda sunflower ile mvua kidogo, sunflower inaenda straight. Na tayari tushamaliza mtambo wa sunflower, unaweza saga sunflower tani 15 kwa siku. Tunatafuta partner, tukishampata, wajua kuna wakati namwelezeni tulifungua Taita Taveta Investment Development Corporation. County haikubaliwi kufanya biashara. Ndio nikawa mwerevu, baada ya kunichagua tu tukafungua kitengo cha kufanya biashara cha jimbo. Maanake hela tunapata kule ni kidogo. Ndio maana unakuta sasa hivi tutafuta partner ambaye anajua kurun masuala ya alizeti, tuanze mtambo ufufuke kabisa. Jana tu, kwa nini Wachina wamekuja na wanataka sasa waanzishe mtambo wa tomato? Kwa nini haya mambo ndio yanatokezea sasa hivi? Ukiangalia mtambo ya ndizi wakati wote inaanzisha. Mtambo wa kutengeneza magari inaanzishwa kule Bachuma. Ng'ombe, mbuzi na kondoo Fadhili ashapata soko Saudi Arabia. Na tunashikana na serikali kuu, sasa hivi tunatengeneza wakuje hapa watengeneze ng'ombe zote Kenya kama zinatoka nje, quarantine itakuwa hapa, watengeneze abotea zianze kuwa exported outside the country. Sio ni makazi mingi hiyo? Masuala ya maji tumekuwa tukilia miaka na mikaka. Sasa hivi tumejaribu hata kwa ule udogo, hata vile ninavyoongelea kuna kampuni ya E-Water tumeanza kufanya trials kule Sagala, ambapo tunataka Mtaita na Mtaveta, mtu yoyote asijaribu kwenda kuchota maji zaidi ya 100 300. Nendeni kule Sagala, Sasa hiyo wanafanya. Na hiyo kampuni is a non-governmental organization, imefanya Gambia, West Africa, Tanzania. Sasa hivi bahati nzuri tukakutana, ndio maana wanaanzisha hapa Taita Taveta na Tharaka Nithi. Vile vile 2023 tuliandika maproposal na tukatumana moja kwa Italian Corporation, tukapata milioni 700. Tukasema hii hela tunataka Wataveta wote wapate maji mpaka mwaka kwa kuanza. Hata hii safari rais ameenda huko is one of them. Wakija waifungue alafu tuanze kuendelea na maji. Wakipata kule, wakati anafika upande hii, basi kutakuwa hakuna lalama kutoka kwa Wataveta. Vile vile 2023 tuliandika maproposal kwa African Development na World Bank. Hatuna visibility study ya maji ishafanyika Taita Taveta. Ndio tukapata $1.1 million, mazabuni yakafunguliwa Nairobi. Sasa hii kuna Mfaransa anazunguka Taita Taveta nzima kuangalia hali ya maji. Kwa nini haya yote ndio yanatokezea sasa hivi? So kuna mambo mengi sana yanafanyika, hata ndio maana wananchi hawanioni, ni kwa sababu niko mbioni na kuongea na hawa wafadhili. Na ndugu zangu, naelezeni viongozi, tusifanye siasa hivi, tushikane. Hawa vijana wetu hivi, kila mzazi ukimwona hapa ana mtoto amemaliza form 4, amemaliza diploma, ana degree, lakini hamna makazi, bado twalia kule nyumbani. So hiyo changamoto ndio nataka tupambane nayo sisi, lakini nyinyi muwe na subra. Maanake Mtaita na Mtaveta, subra ndio jambo ambalo hatuna. Lakini naombeni muwe subra na msinunue kama muhogo, mniwache niendelee na mtaona mambo mengi. Mtaona mambo mengi. Ni wakati wa mshikamano. Lakini nimempongeza sana, na tukisema, wajua watu wengine husema ukimsifu mgema saa ingine hulitia lile tembo maji. So kamati, muendelee na kazi nzuri, msije muwe na pia na kitengo chenu cha oversight, yani kila mtu aridhike na Mwenyezi Mungu atambariki. Na vile vile dunia yetu iko na kila kitu, haina haja ya kuwa na tamaa, maana tuko na chakula ya kutosha. Ni sisi tu viongozi, haswa mimi, mnipe tu subra, kila mtu atakuwa yuko sawa sawa. Si mmeona hata kahawa zinaanza anytime? Hiyo ni mambo ndio tunayasukuma. We must have cash crops in Taita Taveta. Ndio hiyo mambo tunajaribu kuzunguka kila mahali, hata baada ya huu mtambo kumalizika, na tuangalie wanaendelea vizuri. Bado wa kutengeneza glasi chapata wanangojea tu, kwa sababu tuna quartz nyingi sana hapa. Tunangojea tu hii, tukiiona inaendelea vizuri, basi na hiyo pia tuna release mara moja. Lakini kwa sasa tuangalie hii. Alafu vile vile hata kamati, kuna nishasikia sekretari wenu akiongea local content, local content. Hongera. Hongera. Ndio inatakikana namna hiyo. Watu wa kwenu washibe kwanza, ndio mengine watu wengine washibe. That is the most important thing. Manake akishibia wa hapa hapa, ataenda kwa carpenter wetu anunue kitanda, ataenda kule kununua meza, atanunua mboga hapa hapa, atanunua vitunguu hapa hapa, na kila kitu inafanyika hapa, na economy ina circulate within our county. Kwa hayo mengi, asanteni sana, na mimi namshukuru. Hata hivi leo nimepanda mpaka helikopta na imebebwa na kijana wetu hapa Taita na Taveta. Bwana Mombo, nakushukuru sana. Ukiona ni kijana, mimi nilikuwa nadhani ni kijana mkubwa kweli kweli, lakini kijana mdogo kabisa. Hivi amenibeba na helikopta, maana tulikuwa na ghafla kubwa sana kule Mwatate. Tumepita hivi hata watu wakiona wengine si unajua baada ya kaya. Sababu seke kwa na kwamba oh Mwadime ng'ombe ndio wafinya mari kwa sababu rakabwa ni helikopta. Sio huo msamigo. Chache sana.